Tuwe tuna sikio la rohoni na jicho la rohoni katika platform hii. Kama alivyosema ni platform, lakini mimi naona ni madhabahu, kwa sababu neno la Mungu linazungumzwa mahali hapa, na neno la Mungu ni Mungu mwenyewe. Na haipo hii bahati mbaya, madhabahu hii iko kwa ajili ya kuponya, kwa ajili ya kuuisha ndoa zetu. Unaweza ukasikia neno moja tu likakuvusha kwa maisha yako yote. Yakaongelewa mengi hapa sana, lakini moja tu katika kipindi hapo kingine kimoja tu kikakuvusha. Na ushuhuda wa dada mmoja ambaye sijawahi kumuona mpaka leo, lakini aliwahi kuniambia tu alipita kwenye mtandao wetu wa YouTube, katika kupita kule akaona wanazungumza masuala ya ndoa, yeye akapita akaangalia, akafuatilia, akafuatilia. Sijui mpaka leo ni kipindi cha nane, maana hapa sasa wanakuja watumishi wa Mungu mbalimbali. Lakini akajifunza alichojifunza, akapokea maarifa aliyoyapokea, yakamsaidia. Akajiona amekosea wapi na anatakiwa kurekebisha wapi, bila kuwasiliana na sisi. Akaamua sasa, huyu dada kumbe alikuwa ameachana na mume wake, wametengana kwa miaka 2. Kwa hiyo akaamua kurudi kwa mume wake kumwomba msamaha, mume wake akamsamehe, wakarudi kuishi pamoja. Wakiwa ndani ya ndoa sasa wameshaka pamoja kwa wiki 2, ndo ananitafuta, ananipa ushuhuda. Kwa hiyo hii ni madhabahu ambayo inazalisha vitu.